Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz na mtu ambaye ametufikisha huku ni Karima Story.
Karima Story
Karima Story bwana, tunafahamu kabisa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanaifuatilia sana ile familia ya Diamond, au sio?
kabisa, mara nyingi mno.
Kwa anakuwa anatutonya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea, na kama ana swali basi anauliza, mashabiki wanaweza kumjibu au wale timzali wanamjibu, kama ambavyo jana tuweza kuona aliweza kuhoji kwamba wale watu wanaondoka lini bwana, maana tumeshawachoka.
Ya kweli. Akina Zari kwamba tumechoka, nitakiwa aondoke.
Kina Zari, mashabiki hapo wakaibuka. Mashabiki wakaibuka hapo wakasema kwamba we bwana anakula kwako mpaka aondoke na nini na
Unahusika chochote kwenye ile familia, unatoaga mchango wote. Wenye familia wakisema kwamba tumekuchoka Zari, inabidi uondoke, itabidi aondoke. Lakini sisi ambao ni wapembeni nje ya familia ile, hata tukiongea vipi hawezi akatusikiliza.
Sasa jana niliweza kukupatia video moja hivi ambayo Diamond anaonekana kumfundisha Tifa kucheza cheza hapo na nini, alikuwa anacheza ngoma ya baba lao, au sio?
Yeah.
So alikuwa anakafundisha Katifa pale, ni burudani tu za nyumbani, fly hapa na pale, michezo hapa na pale, baba na mtoto, au sio?
Baba na mtoto kweli.
Sasa hapa naona Karima Story akaja akaposti hiyo video alafu na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba ila Diamond bwana amekuwa na furaha sana toka amuone Tifa. Mbona kama muda mwingi sana yupo na Tifa kuliko Nillan? Akacheka. Akasema ila mimi naomba basi na Dylan naye achukuliwe. Wajuane ndugu, kwamba wajuane ndugu, acheze nao pamoja. Ili ni ombi Karima Story kwamba mtoto wa bosi wake Hamisa Mobeto
Ni ombi kwa kwenda kwa Simba ambao ni Hamisa Mobeto, mtoto wake naye achukuliwe akaburudike kama watoto wengine pale kweli,
naye achukuliwe apelekwe pale wakacheze pamoja. Na kitu kingine ambacho pia amehoji ni kwamba mbona muda mwingi sana Diamond yupo na Tifa kuliko Nillan.
kuliko Nillan.
Kabla tuja kusomea comment, tunaweza tukasema kwamba Nillan anaonekana mwenyewe kuanza tu atake kujiweka karibu na baba.
Kuwa karibu na mtu yeyote kwanza. Yani yuko busy na vitu vyake kwanza. Una yupo busy hata na mama yake hatumuoni yupo naye mara, yani labda tu muamue kumbeba, lakini mara nyingi kuta wenzake wanacheza, yeye anacheza naye kivyake. Umeona?
Sasa huyu hapa kwanza anasema kwamba sasa huyo Zari anajichekesha nini jamani, ili tujue yeye ndo kameramani au akamfyonza. Lakini kwenye hiyo video Zari the Boss Lady anasikika akicheka kwamba kale katoto bwana akajui kucheza na nini, unajua zile babake anakalazimisha tu.
Anasia anacheka ya kweli.
Sasa huyu hapa anasema kwamba huyo Zari anajichekesha nini,
Ili watu wajue kwamba Zari yupo karibu na yupo karibu ndo anarekodi video.
yeye ndo kameramani.
Watu wana mambo.
Kuna kwamba alafu kama Diamond kaanza kunenepa hivi au macho yangu mabovu.
Ndio kwamba macho yangu mabovu.
Huyu hapa anasema kwamba Zari hawezi kuwakubali hawa watoto wengine, ni mimba za kujitegesha. Jamani.
Kwamba hawezi kwa nani kina Tif na kina Dylan na NJ. Jamani.
Kuna sasa kwamba tunaogopa matunguli tujuane, maana hakawii huyo. Kwa sasa kwamba Diamond loves Tifa more than Nillan, hadi Zari analijua hilo. Kwa sasa kwamba huyu Dylan unayemtaja ana baba yake Kenya na mlishaambiwa ukoo umejaa. Vipi, mbona mnafosi? Jamani.
Yaani mtu anang'aniza kabisa yani. Kwamba huyu Dylan bana babake yuko Kenya. Lakini Hamisa shakataa kabisa, akasema hapana, huyo jamaa huyo ambao wanamsema, yani hajawahi hata kukutana naye. Umeona?
Huyu mwingine anasema kwamba anajua Nillan sio damu yake. Nillan kafanana sana na Ivan kabisa, na huyo ndo baba yake. Jamani. Kwamba eti Diamond anacheza na Tifa kwa sababu anajua Nillan sio mtoto wake.
Yuko sio mtoto wake.
Sasa kwamba mtoto wa kike akiwa wa kwanza huwa anapendwa sana na baba kuliko wanaofuata nyuma. Na ujue furaha ya nyuma ni kwamba, na ujue furaha ya nyumba ni watoto. Kwamba mtoto wa kwanza akizaliwa wa kike anapendwa sana na baba kuliko wale wengine wanaofuata.
Akiwa wa kike atakuwa na upendo sana kwa baba. Okay.
Kwa sasa kwamba huyo wataonana kwenye gari kama kawaida yao. Mama yake ndo anaharibu, hawezagi kukaa kimya. Matokeo yake ndo haya sasa.
Hamisa atakutana kwenye gari. Eti kwamba unajua timu zao anakuwa anasema kwamba Hamisa huwa anaambiwa nikuta sehemu fulani barabarani, yani nakupitia na gari hapo, afu lakini wengine wanaingia paka ndani ya nyumba wanafanya wanavyofanya wenyewe nini kwa, lakini za Hamisa yeye huwa anapitiwa njiani.
Kama kawaida yao.
Da, watu wana mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba kisaikolojia mtoto wa kike hupendwa zaidi na baba na wa kiume anapendwa sana na mama, ndio hivyo. Kwa sasa kwamba ila kweli kila sehemu yupo na Tiffah. Kwa nini? Kwa sasa kwamba hivi Kalima Story, kwa nini Diamond akiwa na Dylan huwa unafurahi sana? Yaani kama anafosiwa hivi kwamba huwa okay, anasema kwamba hivi Kalima Story, kwa nini Diamond akiwa na Dylan huwa afurahi sana? Yaani kama vile anafosiwa hivi. Kwa nini jamani?
No. Unajua hata kipindi kile kwa kwenye gari wanaonekana Diamond, watu wanaanza kusema, wana comment wasema hivi, kama vile Diamond hajalizia kabisa, kama vile analazimishwa. Maana Diamond hapana bana. Unakuta tu mtu unamuona hivi labda ndio mood yake ya hiyo siku, alafu mtu anaanza kusema kwamba eti analazimishwa.
Au mwingine anasema kwamba hatutaki, hatujui Kiingereza sisi. Kwa sasa kwamba Dylan sio wa Diamond. Kwa sasa kwamba iko wazi Chibu anampenda sana Tiffah kuliko Nillan. Kwa sasa kwamba ndio kinachowauma sana sasa hivi Timpugi. Yaani mnateseka sana walai. Kwani Dylan ni mtoto wa Diamond, sio mtoto wa Jaguar Kenya. Hasa kwamba kaeni kwa kutulia, maana walienda kupima DNA, Hamisa akawapa rushwa madokta ili watoe majibu ya uongo.
Jamani.
Watu mlikuwepo.
Hai, nchi ni hatari sana.
Yaani Instagram najua kila mtu anajua familia ya Diamond.
Kila mtu anajua mwanzo alifanya hiki na hiki, iliko. Lakini Hamisa sema walipima wakakuta fresh.
Sasa kwamba Nillan ni upogo bize na ishu zake, hana muda wa kujibebisha kwa baba yake kama Tiffah.
Yuko busy na mishe zake.
Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba hako ni kajambazi kanilani. Yaani kenyewe muda wote kako bize na yake, hakana time nao kabisa. Kwa sasa kwamba Zari itakuwa alikuwa na mimba ya Nillan ila anampenda Ivan. Tatizo likajitokeza, ukimpenda mtu sana utamzaa tu.
Kwa maana yake unakuwa na mimba ya mtu mwingine lakini unampenda mtu mwingine tena sana.
Alafu
Sasa hapo ndo tunapigana sasa. Umepanga nyumba moja mke wako,
anasema eti ukiwa hivyo unamzaa yule mtu.
kwa maana yake wewe na mke wako umepanga sehemu, alafu mke wako ana mimba yako, alafu anampenda jirani, alafu anatokea mtoto anafaa aisee, nitarusha ngumi. Itakuwa hatutaelewana.
Huyu hapa anasema kwamba na kweli Nillan yuko busy peke yake. Ila na wewe Kalima Story una ubaguzi. Toka kaja Zari huna time kabisa na Hamisa na watoto wake. Kwa nini?
Kwa maana inaonekana yeye na yeye maana yake ni timu Zari. Kwa hiyo inaonekana unaposti tu, ila huwa anaposti. Huwa anaposti.
Huyu hapa anasema kwamba ila wewe Kalima Story ukipata mwanaume akakuoa, aisee uje nikupe zawadi. Kwa sababu kwamba Kalima Story tulia. Kwa sababu kwamba mbona unawashwa sana? Alafu Kalima Story asemaje? Kwamba yani yeye kwa kazi yake yani unakuta watu wengi kusteki kwenye mahusiano kabisa, yani ile serious inakuwa ni ngumu kwa sababu wanaogopa kulipuliwa.
Yaani ye wanafanya kazi kama okay, kwa maana yake kuwa kwenye mahusiano inakuwa ni mgogoro.
Wanaume yani wanaogopa kulipuliwa na Kalima Story.
Da.
Ni kama vile Juma Sudona, Juma pia kwenye kile kipindi cha Wasafi cha nanili cha nini kile kinaitwa?
Yeah. Mashamsham.
Sema shamsham kile cha mtaani kile.
Ile
Sijui kinaitwaje kile cha mtaani unakumbuka?
Motown sanya yule akiwa
Sasa kile bwana Juma Lokole alikuwepo kwenye hicho kipindi. Wakawa wanawake wanakataa bwana, anasema yani mbea hii atakulipua.
Mimi siwezi kuolewa na Juma Lokole.
Muda wote ukiachana naye tu.
Kwa maana yake haaminiki. Anaenda kutangaza kile kitu hadi cha ndani anaweka nje. Kwa maana yake
Anaweka kwenye Instagram yake watu milioni 1.
wote wanafahamu kwamba kinachoendelea na mke wake ni hiki na hiki.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.